Kutishia kuvunja amani kwa kisingizio cha haki. Kuna dhana naita potofu ambayo inasema amani ni tunda la haki. Maana yake pasipo haki hakuna amani. Ukweli wa kibibilia, shehe ana ukweli wa Kikurani. Ukweli wangu wa kibibilia, haki ni tunda la amani. Maana yake pasipo amani haki haiwezi kupatikana. Na nakunukulia Yakobo sura ya 3 mstari wa 17 mpaka 18. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni yenye amani na ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kutishia kuvunja amani kwa sababu ya kisingizio cha haki ni njama za kuvunja amani kwa kisingizio cha uasi, wala sio kutafuta haki. Sikiliza, katika nchi 10 bora za Kiafrika zenye amani duniani, Tanzania ni ya 7. Katika top 10 peaceful African countries, Tanzania is number 7. Na nitazitaja hizo nchi kwa mujibu wa by 2020 Global Peace Index. Ya kwanza ni Mauritius, ya pili ni Botswana, ya tatu Ghana, ya nne Zambia, tano Sierra Leone, ya sita Senegal, ya saba Tanzania, ya nane Namibia, ya tisa Liberia, ya 10 Malawi. Sasa kwa taarifa yako, Tanzania sio kwamba ni ya 7 katika 10 bora zenye amani, ni ya kwanza katika Afrika ya Mashariki. Dhana ya tatu ya kupotosha inayohitaji kukosolewa au kusahihishwa, dhana ya viongozi wa dini kukemea viongozi wa serikali. Tumewasikia baadhi ya viongozi wa dini ambao wanajitokeza tena kwa kusema kabisa kwamba kazi ya viongozi wa dini ni kukemea serikali. Na hata wengine tunalaumiwa, tunashutumiwa kwamba ninyi mnajikomba kwa serikali badala ya kukemea serikali. Na wanasema hivyo kwa theolojia potofu ya madai kwamba manabii wa Agano la Kale waliokemea wafalme. Yohana Mbatizaji alimkemea mfalme Herode mpaka akachinjwa kichwa. Kwa maandiko hayo kwamba viongozi wa dini na hasa upande wa Kikristo tutakiwa kukemea viongozi wa serikali. Ukweli wa kibibilia, ukemeaji wa manabii dhidi ya wafalme katika Agano la Kale ulikuwa ni mfumo wa theocracy na sio democracy. Mfumo wa theocracy ni utawala wa Mungu unaotoka kwa Mungu, na katiba ametengeneza Mungu, na ndiye anayeteua manabii, ndiye anayeteua wafalme, na wamepewa job description. Sisi tunaishi katika mfumo tofauti wa demokrasia ambao viongozi kuanzia Yesu Kristo mwenyewe hakuwahi kumkemea mfalme Kaisari. Mitume wake Petro na Paulo, Petro mtume wa Wayahudi, Paulo mtume wa mataifa mengine. Hawa mitume wakuu hawakuwahi kuwakemea wafalme hata mara moja katika Agano Jipya.
Dhana ya viongozi wa dini kuwakemea wafalme, kuwafokea wafalme, kuwagombeza wafalme ni dhana potofu kiimani, na viongozi wa dini wanaofanya hayo wanayafanya hayo wakiwa wanaaminiwa na wafuasi wasiojua maandiko na wameharibika kitabia na kupoteza maadili kwa sababu tayari wanafuata viongozi ambao wanawapotosha. Sasa hapa mimi nasema kama msomi wa theolojia, mtu yeyote anayepingana na hili niliyosema aandae mdahalo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.